هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika Uislamu, leo hii tupo hapa katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha kuzungumzia mambo ambayo yanayotokea katika ndoa au mashakili ambayo yanayotokea katika ndoa. Na leo hii tutakuwa na shekhe wetu, ustadhi wetu Sheikh Hamis Alghammawi katika ukumbi huu. Atatuelezea jinsi ya mashakili ambayo yanatokea katika ndoa na hululi zake ambazo tunastahili tuzifanye. Sheikh Hamis, karibu sana katika ukumbi wetu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Ahlan wa sahlan. Swali la kwanza, unajua vijana wengi wanajua tu kuoa, wanasikia tu ndoa, lakini hawafahamu nini maana ya ndoa. Hebu tunaomba utuelezee nini maana ya ndoa.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndoa kwa ufupi, kuna taarifu za kisheria na taarifu za kijamii. Ama sisi tutarakiz sana katika mambo ya jamii kwa sababu sheria ina watu wake na sisi katika hao. Ndoa kijamii ni mahusiano ambayo yanakutanisha baina ya watu wawili, familia mbili, kwa ajili ya kujenga familia mpya yenye kuleta mustakabali katika maisha. Kwa hivyo, na mtu anapoingia katika ndoa, jambo la kwanza ajue ameingia katika mustakabali, ameingia katika masiri, ameingia katika jambo la kuendelea. Kwa hivyo kijana yoyote asiingie katika ndoa kwa maana ya istimtaa, kwa ajili ya kustarehesha tu nafsi yake, la, bali aingie kwa maana anakwenda kuanzisha jamii mpya itakayoleta manufaa katika jamii. Mtu akijiweka hili katika akili yake, kwa maana hiyo anaweza kuichunga ndoa yake vizuri na anaweza akayashinda matatizo mbalimbali yanayoingia katika ndoa. Barakallahu fika.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.